Tumeleta wataalamu wa kuwafundisha wavuvi wawaeleze mambo mbalimbali zikiwemo hili la nyavu. Kama tunafika mahala tunabishana, wizara wanasema hivi, wananchi wanasema hivi, maanake kuna tatizo pale linatakiwa kurekebishwa. Ndiyo maana nikakubali sasa kwamba tuendeshe mafunzo nchi nzima ya kuwafundisha, ya kukaa na wavuvi, kuwasikiliza wanasema nini na serikali inasema nini, na kuwafundisha zana halali ni zipi, zana haramu ni zipi, mvuvi haruhusiwi kufanya nini, anaruhusiwa kufanya nini, awekeze nini, ajiepushe na nini, sheria za uvuvi zinasema nini, zina haki gani, mvuvi ana haki gani, akitaka kuonewa na mtu vifungu gani vya sheria vinavyomlinda, akitaka kuwekeza vifungu gani vya kanuni na sheria vinavyomlinda. Na mafunzo haya yataendeshwa nchi nzima. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote la kubishana juu ya vipimo vya nyavu, wataalamu watakuwepo hapa kwa siku 3 wakitoa mafunzo, na nyinyi mtapata fursa ya kuwauliza maswali yote muwezavyo. Na wakitoka hapa wataleta taarifa kwa katibu mkuu, wataleta taarifa kwa waziri kwa ajili ya kufuatilia changamoto mlizo nazo hapa. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote la vipimo kuhusu nyavu, hilo hakuna tatizo, tutalishughulikia kwa kiwango kinachostahili. Na ndiyo maana hata mafunzo menyewe hayo kitaifa leo nayazindua hapa. Kwa heshima ambayo tumeipa Mafia, tunazindua hapa swala la mafunzo kwa wavuvi wetu. Lakini sio mafunzo tu, tunataka serikali ipate muda wa kutosha kusikiliza wavuvi na wavuvi wapate muda wa kutosha kusikiliza serikali, lakini serikali ichukue nafasi ya kuwapitisha kwenye sheria wavuvi wazifahamu, na fursa zingine ambazo mnatakiwa mzifahamu, ikiwa ni pamoja kwamba tumeanzisha dawati la kushughulikia tu mambo yenu ya uvuvi na mambo yenu ya biashara zenu za samaki. Dawati nalo hilo liko tayari, watawaambia hawa. Tunataka vyama vya ushirika vya kutosha ili tuanze kuwasaidia kupitia ushirika wenu. Tuwasaidie hata zana za uvuvi tunavyoweza kupitia ushirika wenu. Watawaambia hawa, watawaambia namna ya kuanzisha hivyo vyama, watawaambia namna ya kupata zana bora. Mtaulizana hata maswali, kwa nini leo nyavu mpaka zinunuliwe Dar es Salaam, hakuna hata mwananchi mmoja anayeweza kufungua duka hapa akawauzia wananchi hapa hapa. Kwa hiyo fursa hiyo tumeileta. Lakini pia mmeniambia sana kwamba eneo letu hili la Mafia sehemu nyingi sana ni za hifadhi. Kwa hiyo maeneo ya kuvua yanakuwa ni tatizo kwa sasa. Lakini mkasema kwamba kuna maeneo mengine ambayo hata sio maeneo tengefu wala sio maeneo ya hifadhi, tunakatazwa kuvua. Kwa hiyo tunaomba waziri utafute ufumbuzi wa jambo hili. Nimekubali ya kwamba nitatengeneza timu ndogo itakuja kukaa hapa Mafia, itapita kwenye maeneo yenu ya uvuvi yote ambayo mnasema nyinyi yana changamoto, ili tuone kama kuna maeneo ambayo hayana shida yoyote, kama kuna maeneo ambayo hayana hata sifa ya kukaa kwenye maeneo tengefu, hayana sifa hata ya kukaa kwenye uhifadhi, tunaweza kuachia wavuvi. Tutafanya hivyo, hatuna tatizo na hilo, maadamu tu kwamba tusiathiri uhifadhi wetu.
Sisi kama kamati na sisi kama bunge, kwa majukumu yetu na wajibu wetu wa kuisimamia na kuishauri serikali, tuligundua kuna baadhi ya sheria za uvuvi zina ukakasi. Sisi kama wawakilishi wenu wa wananchi, kwa hiyo tukaitaka wizara ipitie upya sheria za uvuvi, na nataka niwaambie sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuzipitia upya sheria za uvuvi. Ndugu yangu Mpina ambaye ni waziri wetu amekuja kama waziri akizikuta hizo sheria zipo, lakini kwa sababu msikivu na sisi kwa niaba yetu tumefanya kazi nzuri, ametusikiliza na amekubali kuzifanyia mchakato hizo sheria, na tumekubaliana hazitakuwa sheria tu, zitakuwa sheria na kanuni zake. Sheria zinatungwa katika maeneo makubwa mawili. La kwanza, kuna mchakato wa kiserikali ambao nyinyi kama wadau mnahusishwa moja kwa moja, na ulifanyika uzinduzi mkubwa wa kuanza kukusanya maoni kwa ajili ya kurekebisha sheria. Sasa mnaweza mkalalamika mpaka mbinguni, lakini kama hamtajihusisha kwenye mchakato wa sheria, kusema sheria hii ni kandamizi, sheria hii inatuonea, haitasaidia.
Na usikivu wa chama chetu, usikivu wa viongozi wa chama, wa viongozi wa CCM ni kuwaletea wale mawaziri wenye dhamana ya matatizo yenu. Leo tumemleta kwa waziri mwenye dhamana. Kwa hiyo wananchi wa Jibondo leo mjivunie uwepo wa mheshimiwa waziri. Mlisema hapa kuna watu walikuwa wanapita wanasema hakuna lolote, hatofika. Nataka niwaambie CCM neno Haji tumefuta. CCM neno Haji hatuna. CCM sasa hivi tuna neno atakuja. Leo kaja hakuja? Haji yupo tena? Nataka niwaambie ukweli na niwahakikishie, serikali yetu hii ya awamu ya tano inaongozwa na John Pombe Magufuli haina mzaha tena na swala la kumsaidia mnyonge. Tutawahakikishia na tunawahakikishia. Na waziri amekuja kufungua mlango. Na ndio maana nimesema hii ni ahadi yangu niliokuwa nimewaambia siku ile, tutawaleta wenye dhamana. Hatuwezi kukosa kuwaleta kwa sababu ni majukumu ya kwao. Na kwa sababu tumewapa hii dhamana, hatuna shaka na utendaji kazi wao. Na mimi nataka niwaambie, katika utendaji wangu wa kazi kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa, katika ziara zinazofanywa na waheshimiwa mawaziri, nafarijika sana na waziri wa mifugo na uvuvi.